Kila wakati nafikiri ni hizi dawa.
Mm.
Alafu lingine njaa pia.
Nasikia njaa sana.
Najitahidi juisi, saa nyingine hamu ya kula unakuwa huna, najitahidi, wameniambia nile nani mboga za majani kwa wingi, matunda na michemsho hii, nani najikinai nyama.
Mm.
Sasa hivi ndo nimebadilisha na nani samaki, natupia na hizi ndizi Bukoba wananitupia.
Mm.
Lakini na ugali nakula au navunja miko
Mm. Mm. Gari chakula.
chakula kasoro maziwa ndo uliniambia kama ukinywa hizi dawa baada ya masaa 3 ndo unakunywa maziwa.
Mm.
Kwa ajili ya nini vidonda vile sina sasa.
Mm-hmm.
Tumbo pia linajaa kwa sababu unakunywa maji saa 12 lita 1, saa 1 ile ya pilipili, saa 2 ile ya uji, saa 3 ile ya maji.
Mm. Mm.
Unajikuta tumbo limejaa, hata kula nakula kidogo bado vile vimiminika vipo. Ndo kasema leo ngoja nije nikuulize, siwezi kupishanisha.
Tunapishanisha kwa saa moja. Chaminti saa 1, 49 saa 2, 45 saa 3. Ndio hivyo.
Sasa yameongozana masaa.
Hii wiki ya pili, sio?
Hii wiki ya pili, kesho naanza wiki ya tatu.
Mm.
Jumapili ijayo wiki tatu. Sema lingine kwenye nani humu magoti na humu na hapo joints zina nani, sasa sijui ni zile dawa kuuma, yaani kama kauchovu hivi yani.
Mm. Unameza ARV?
Saa 3 kamili.
Sio unalalamika nini? Si ndio zinasababisha hiyo hali.
Ah, ile ya hospitali eh?
Mm. Mm.
Na daktari wa kule aliniambia saa 3 ndo muda ambao umeshakula chakula, umepumzika, meza. Sasa inakuja kupambana na ile ya kwako saa 3.